Karibu sana katika kipindi chetu cha uchambuzi wa katiba ya Umoja wa Mataifa ambayo inatambulika kama United Nations Charter. Jana tuliweza kuzungumzia kuhusiana na malengo ya Umoja wa Mataifa katika article number 1 ama chapter 1 article 1. Leo tunaendelea na article number 2, tunaangalia sasa kanuni ama zile principles za Umoja wa Mataifa kwa wale member ili kufikia yale malengo yake. Sasa wa member wanatakiwa wafuate hizo principle ama kanuni. Kanuni ya kwanza ni kwamba Umoja wa Mataifa ina base katika mamlaka kamili na usawa wa members wote, maana yake kuwepo na usawa wa kimamlaka ya nchi zao pamoja na memba wote kiujumla. Namba mbili ni kwamba memba wote ili kuweza kuhakikisha wanapata haki zao ama wako sahihi na wanafaidika na kuwa wanachama wa Umoja wa Mataifa, basi lazima tunasema ni kwamba lazima waweze kuwa na imani ya kufanya wajibu wao yale ambayo waliotakiwa kuyafanya kutokana na katiba iliyokuwepo. Namba tatu ni kwamba memba wote lazima wahakikishe wanatatua migogoro ya kimataifa kwa njia ya amani kabisa katika mfumo ambao hautopelekea kuvunjika ama katika mfumo ambao hautopelekea amani na usalama na haki kuwa katika hali ya hatari kabisa. Namba nne kwamba memba wote waache ule uhusiano wa kimataifa ambao utakuwa ni vitisho ama kutumia fosi katika masala mazima ya kuingilia mipaka ama masala mazima ya kunyima uhuru wa kisiasa katika nchi yoyote ile au njia yoyote ambayo itakuwa sio sahihi kufikia yale malengo ya Umoja wa Mataifa. Namba tano ni kwamba memba wote wa Umoja wa Mataifa watoe msaada wa kivitendo kwa mujibu ambao wa katiba iliyokuwepo na waache kutoa misaada kwa nchi ambayo ama kusaidiana kwa nchi ambazo zinakwenda kinyume na Umoja wa Mataifa na zitakuwa zina kinga ama zinatumia mabavu. Pia namba sita ni kwamba taasisi ya Umoja Mataifa ihakikishe kwamba nchi zote ama wanachama wake wote walokuwa sio wanachama manake wanafanya kutokana na kanuni zile zile ambazo zitahakikisha kuna kuwepo na usalama kimataifa na amani ya kimataifa. Na ya mwisho ni kwamba Umoja wa Mataifa ama katiba ya Umoja wa Mataifa inamilikisha, inaipa mamlaka Umoja wa Mataifa kuingilia katika hali ambayo itapelekea ile tunasema kwamba Umoja wa Mataifa inazuia ama ina mamlaka ya kuweza kuingilia katika hali ambayo tunasema mahakama za ndani ya nchi zinaweza kufanya memba zake ama wanachama wake kuweza kupeleka ama changamoto ama kutatua migogoro hiyo ya Umoja wa Mataifa. Lazima iweze kuzingatiwa na kutumiwa kwa force na kuweza kuangalia hiyo chapter ya 7 ya Umoja wa Mataifa inasemaje. Asante, usisahau kusubscribe channel yetu na kufuatilia zaidi kipindi hichi.